Nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka.
Sina jinsi, inatakiwa nimwangamize, japokuwa amenisaidia, kwani anazidi kujiongezea nguvu kila pale anapozidi kuua viumbe. Itafika wakati atashindwa kuziongoza zile nguvu na anaweza kuangamiza dunia mzima. Sasa basi, inabidi adhibitiwe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tutafanya ili dunia ibaki kuwa salama.
Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka.
Kwa sasa ameshamwangamiza mkuu wa nyoka na kuchukua nguvu zake zote, na hilo ni kosa kubwa sana, na ameshindwa kuziongoza nguvu ambazo alizochukua, ila yeye ndo zinamuongoza. Sasa hili limeshakuwa balaa kubwa sana, na sidhani kama tutaweza kumzuia, na ndo maana hali ya hewa imebadilika sana. Na sasa inapaswa kujipanga ili tu kumzuia.
Sasa tunafanyaje? Na huu ndio muda sahihi wa kumzuia kabla ya kuleta yeye maafa.
Sio rahisi. Kwa sasa atakusanya kila aina ya nguvu na kuangamiza. Kwa sasa inabidi tutumie njia iliyokuwa ngumu kama ilivyotabiri Pete.
Zuri, unamaanisha nini kusema tutumie njia iliyotabiriwa na Pete?
Kidi, unapaswa kuniua mie. Kidi, unapaswa kuniua mie na nikifufuka tena nikiwa katika jumbile jipya la nyoka. Sasa basi, kwa sasa siwezi kumzuia kwa sababu sina nguvu tena kupambana naye. Na kama hujafanya hivyo, basi kila kitu kitasambaratika katika ulimwengu.
Zuri, nadhani unatambua jinsi gani ninavyokupenda. Yaani siwezi kuruhusu mtu wote akuue. Leo unakuja kuniambia mimi nikuue? Hapana Zuri, hilo utanisamehe. Kama kuna njia nyingine tuifanye tu, lakini mimi kumuua Zuri hapana, siwezi. Utanisamehe, siwezi.
Kidi, unapaswa kutoa roho ya huruma na kuwa katili. Unapaswa kuniua haraka sana nikiwa katika umbile la binadamu, kisha nitarudi katika umbile langu la uhalisia ambao wa nyoka. Ukishindwa kuniua mimi, basi mimi nitakuua.
Nachimba kaburi hangali niko hai, huruma yangu ndo kama ni shimo kwangu, manyanyaso mitihani, minakosa amani. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, mama, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye.
Wewe mzee watoto wewe, uliza sana. Unajua nini mwanangu Jordan? Mimi mipango yangu lazima iende hivi. Ndio maana nikakwambia Tuingie kwenye huu mchongo. Uone leo tunaenda kutajirika.
Leo kazi nakubali mwanangu.
Nipe tano.
Kwa heshima kaka, si unajua zile. Wewe ndio bana nakubali hapo tu kwa sababu wewe mzee wa kuzingatia sana yeye.
Ngoja nishike kwanza.
Kama kuna issue hiyo. Mimi sikuamini ulipopita pita tutembee mwanangu.
Yaani mwanangu, yani wewe
Kidi, usijute kwa ulichokifanya. Ilikubidi ufanye. Nafahamu na najua kuwa ulimpenda sana Zuri, lakini tambua kati yake yeye na wewe ni jamii tofauti. Hampaswi kabisa kuwa katika mahusiano. Hivi natambua kabisa kuwa wewe utahitaji kuwa na familia baadaye. Sasa vipi itakuwa? Unadhani ungepata watoto aina gani?
Wewe hujui jinsi gani nilivyompenda yule mwanamke. Yule ndo mwanamke ambaye amenitoa mimi kwenye umafia mpaka kuwa mtu mwema. Unajua, machoni mwangu nimekutana na wanawake wengi wazuri tu, lakini yeye ni wa kipekee. Macho yangu mimi yamemuona yeye ni wa kipekee, lakini cha ajabu nimemuua mwenyewe kwa mikono yangu. Hilo ndo jambo linaniumiza mpaka sasa hivi.
Kwa mimi naona uko sawa kabisa, kwa sababu kwanza kifo alikitaji yeye mwenyewe, na yote haya ili sisi tubaki salama na dunia kwa pamoja. Kwa wala usijilaumu. Kidi,
Zuri binti nyoka, mama Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaunadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki.
Kidi vipi?
Ina maana yale maneno alikuwa anaongea mara mwisho alikuwa anamaanisha kwamba sitakuja kumuona tena, itakuwa mwanzo na mwisho mimi kumuona. Leo kweli hayupo.
Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaunadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda.
Mara nyingi sana kuhusiana na kuachana na ZURI binti Nyoka, lakini ulijifanya mjeuri, na kwa sababu yako himaya yetu inaenda kuteketea. Mpaka sasa himaya yetu inaangamia kwa sababu yako wewe. Nimekuonya mara nyingi sana, lakini ulijidai mjeuri, na kila nilipotaka kukuzuru, ZURI binti Nyoka alikulinda. Sasa leo umeingia katika mikono yangu, kwani huku ulipo ni himaya nyingine kabisa, na hapa hayupo ZURI wala hakuna msaada wowote unaoweza kukusaidia, kwa sababu umeingia kwenye mikono yangu.
Ina maana mimi leo nimeingia kwenye mtumbwi wa kibwengo? Dada Jini, hebu nioneani huruma jamani. Sawa, mimi nilikuwa mkaidi. Alafu huku ni wapi? Na ZURI ipo wapi? Ah, dada Jini, mimi mkiniua mnapata madhambi ya bure kabisa. Yaani hata damu yangu wenyewe hospitalini hawaitaki. Hebu nisameheni jamani, nirudisheni tu duniani. Nimekoma mimi jamani, mjukuu wa Mzee Mbonde.
Kidi, wewe ni mtu usiyekubali maonyo. Ungekuwa unasikiliza maonyo, usingekuwepo hapa leo. Lakini ujeuri wako wa kumng'ang'ania ZURI binti Nyoka ndio umesababisha haya yote. Sasa nitakuacha uteseke na kisha nitakurudia.
Ameenda. Aya Mungu wangu, ina maana mimi ndio nimeingia kwenye falme yao kabisa ya majini.
ZURI, naona umeamua kupita kwenye njia ambayo hupaswi kupita. Huu ndio muda wa kufuta kila kitu. Ni muda wa kufuta tawala zote za nyoka. Kisha nitaanzisha tawala yangu, na hakuna kiumbe chochote kitakachonizuia, kwa sababu nina uwezo, nina nguvu. Nadhani umenielewa.
Sitoruhusu hilo litokee. Nipo hapa kwa ajili ya kuulinda ulimwengu mzima na himaya ya ZURI binti Nyoka. Nimeweza kukupa kila kitu, lakini sitoruhusu upate kila kitu.
Naona mapenzi yanakuchanganya, ila usichokijua, huyo kituko wako yupo kwenye tawala yetu, na maanisha yupo kwenye umiliki wangu. Sasa nisikilize, hauna nguvu zozote za kunizidi kwa sasa, hivyo unapaswa kuniabudu na unapaswa kunitii, na hupaswi kwenda kinyume na mimi hata kidogo. Vinginevyo nitakuangamiza.
Iko kitu sahau. Sitoweza kufanya hivyo hata mara moja. Sitoweza kukusujudia wewe hata mara moja.